Kimya!
Hey!
Na wewe. Nini?
Nakuomba Nerea, usitoe mimba yangu. Hey, Mungu akileta mtoto analeta sahani yake, mlete nitamlea. Usitoe mimba yangu. Hey, Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. Wanake wa rubani atupeleke Marekani, wanake wa Nyerere. Ah.
Yaani mume wangu, yaani kumbe unajua kuimba vizuri hivi.
Ah, mi nilikuwa mwimbaji before. Na nikwambie tu, we ni mwanamke mzuri sana. Yaani nikikuona hivi moyo wangu unatulia.
Nafurahi sana mume wangu kusikia hivyo.
Yeah. Shangwe za mapenzi zinasherekea, mvua ya masika inaninyeshea. Oh nana, oh baby,
Nani tena huyu?
Oh, afu ni dada huyu. Dada.
Msikilize basi.
Hello dada. Marahaba, ujambo? Za hapo nyumbani?
Za hapa nyumbani sio nzuri.
Kivipi?
Kaka, tumepata tatizo, mama amefariki.
Unasema nini?
Mama amefariki, hatuko naye tena kaka.
Wewe hapana bwana. Usinitanie. Acha basi na wewe utani wako. Ah, dadangu na wewe kwenye utani umezidisha sana.
Kaka, sio kitu cha utani. Mimi nakwambia kweli, mama amefariki. Ninachokuomba kaka, naomba uwe nyumbani leo.
Ina maana uko serious?
Kasemaje wifi yangu? Kuna nini tena mume wangu?
Mama amefariki.
Unasemaje wewe? Mama amefariki? Sasa mume wangu naenda wapi sasa?
Vipi dada, mbona umeniita huko?
Ndugu yangu, kuna jambo limenichanganya. Hivi kwa nini wale ndugu wawili hawalii? Wana shida gani? Kuna nini hapo?
Ah, mimi mwenyewe hilo swala nimejiuliza. Wale ndugu wawili hawalii, aliyekuwa alifariki ni mama yao kabisa. Hicho kitu mimi ndo bado najiuliza hata mimi ni kwa nini?
Kuna jambo, sio bure. Hapo kuna jambo.
Nyamaza.
Kaka, mimi namhitaji mama.
Jikaze kiume. Jikaze kiume kabisa.
Mamangu mimi namhitaji nimuone angalau hata mara moja. Mama, kwa nini umeniacha?
Nyamaza. Nyamaza, nyamaza mdogo wangu. Jamani, nyamaza. Eh? Jikaze kiume. Hebu jikaze kiume mdogo wangu.
Hivi wewe umekielewa kinachoendelea hapo shoga?
Mimi mwenyewe shoga sijaelewa kinachoendelea pale.
Ndugu yangu, hivi kwa nini wahusika wakuu wa huo msiba hawalii, hawatoi machozi? Kuna nini kinaendelea hapo? Wewe umeelewa?
Mimi mwenyewe nashangaa. Sielewi ni nini. Itakuwa kuna kitu.
Kuna jambo.
Umeona?
Kutakuwa na jambo. Ngoja mimi niende.
Shika kwa nasema
Haya shoga yangu, fika salama.
Haya. Haya, haya.
Haya, bye.
Haya.
Kaka, usijali kakaangu, mimi nipo. Najua kabisa maadui wetu wametuzunguka kila pande.
Kwa nini nimesema hivyo?
Nimesema hivyo. Una kifua kaka?
Ya, na kifua mimi ni mwanaume.
Siku moja
Bwana mkae salama.
Haya, asante sana. Tunashukuru. Mungu akutangulie.
Haya, mbaki salama.
nitakumisi sana kaka.
Salama, Mungu awatangulie.
Sawa sawa. Baki salama.
Karibuni sana, karibuni sana mwanangu.
Mama! Mama wewe.
Mwanangu umeniacha mimi na masikitiko sana.
Ah, bana bana.
Niacha mama yako, mimi nabaki mwenyewe mwanangu jamani, napenda.
Acha mambo hayo hayo mama na wewe bana.
Haya mwanangu, jamani, mfike salama, Mungu awatangulie.
Haya sawa mama.
Mtukumbuke.
Hatuwezi kuwasahau. Yaani cha kwanza hatuwezi kuwasahau.
Yaani mnapokwenda kule mnikumbuke mama yenu na wadogo zako wote, dada zako.
Cha kwanza ni kukusahau mama wewe. Cha kwanza ni kukusahau. Unaona? Kinachofuata ni kuja kukutembelea.
Toto hili. Mwanangu napenda masiala wewe.
Hamna kawaida. Bwana.
Mwanangu, mfike salama, Mungu atangulie jamani.
Haya mama.
Karibu sana mama.
Hatari sana.
Mwanangu pia.
Huyo
Vituko vyako jamani.
Ila kaka wewe una vituko.
Yaani toto hili jamani, alikuwa linanitesa sana hata tumboni hivi, ndio maana linaendelea na.
Hamna, kawaida tu.
Ah, shemeji.
Eh.
Mfike salama shemeji yangu.
Haya, haya shemeji, baki salama.
Najua tu Mungu anatutangulia, tutakutana baadaye.
Haya jamani, Mungu awatangulie sana jamani.
Tutaonana tu. Mungu sio Asumani.
She.
Wasalimieni.
Ah. Yaani wewe una matatizo wewe.
Haya nini?
Vipi, baki salama.
Salimini sana mwanangu.
Haya jamani.
Mama, I miss you.
Haya jamani.
Jamani.
Ah, nakujua, nakujua, nakujua. Haya, haya. Kwaheri shemeji.
Masai.
Sio mimi.
Ni nani? Nikimpatia mtu anafunga hivi. Masai. Umekosea, ni mimi hapa. Sesi. Sesi.
Sio sisi, ni mimi.
Sesi. Sio mimi, ni Masai. Ni wewe. Ni Masai. Muone huyu. Si ni wewe Masai? Eti mama.
Wakati dada Sesi sio mimi, ni dada Sesi.
Wewe ni wewe Masai, ni wewe mwenyewe. Mama, nani amenipiga? Sema mama ukweli. Nani?
Mimi sijamuona mwanangu.
Ni huyu huyu. Yaani Masai.
Si mama nimempiga mimi mama.
Masai sasa Masai.
Ah, semeni kwamba nyie mmejirudia rudia, mnataka tena mimi mnisulubishe.
Basi mimi sicheki.
Hapana, hamna, njoni, njoni sasa.
Wewe umekuwa na hasira jamani wanangu.
Kwa hiyo nyie mimi mmenigaili.
Mimi na furaha.
Mama, yaani huyu mbishi amepigwa na Masai hapo ananiambia mimi.
Haya bwana. Wao hii imeisha, ila mjue kwamba mimi nimewa.
Jamani, cheze basi mwanangu.
I see.
Safi sana wanangu. Umenifurahisha sana jamani.
Umeona mama eh?
Kamchezo kazuri jamani.
Eti dada. Najua na wewe bado mbishi kweli.
Kaka unatufanyia makusudi.
Sio makusudi, hebu shika na mtandio lako hilo.
Kwa hiyo shika wewe ndio ulikuwa unajifunga.
Kwa mimi najifunga mtandio sasa.
Leta.
Shika hilo mtandio lako.
Sitawapa tena.
Na unaona katoto kako haka nikakorofi haka.
Kaache bahanako katoto kangu ka mwisho. Ah, na wewe naye unakuwa mkorofi wewe. Masai! Huyo ni nani?
Shikamoo.
Nakuuliza huyo ni nani?
Ni baba. Samahani mama, ni rafiki yangu.
Wewe mpumbavu nini? Rafiki yako asubuhi asubuhi unaniletea mwanamke hapa nyumbani. Na mimi naona. We binti. Naomba uondoke hapa. Haraka! Unielewi eti? Na wewe. Naona umekuwa sasa, wewe mtoto wa kiume umekuwa. Nataka kuniletea upumbavu upumbavu hapa nyumbani kwangu eti.
Mimi mama, mimi nimefanya kosa gani sasa?
Nimefanya kosa gani sasa? Umefanya kitu kizuri kuniletea mimi mwanamke hapa? Unaniletea hadi wanawake hapa nyumbani na mimi mama yako naona.
Mama.
Kimya.
Hey!
Unataka kunipiga? Nipige sasa. Ala. Na wewe. Na wewe ndio mpambe wao, si ndio?
Kaka, mimi mama simuelewi kabisa anachokufanyia.
Hivi mama mimi anachohitaji hasa kwangu ni nini? Eh?
Mimi ninavyomuona mama ana upendeleo. Anampendea da Cecilia na kaka. Anawapenda hao wawili. Yaani sisi ametuweka mbali kabisa.
Sasa basi, ninachohitaji Mama mimi nimpoze.
Umpoze?
Ndio, nimpoze kwa vyovyote.
Umpozeje?
Nataka nimpoze kwa vyovyote. Unanisaidiaje hapo dadangu?
Sasa mimi kuna rafiki yangu anajua dawa. Tumpoze kwa dawa. Unaonaje hapo?
Hiyo umeongea kipoint sana. Hicho umeongea kipoint.
Sasa baadaye mimi nitakutafuta tutaenda.
Sasa sikia nikwambie, sawa? Kwa hili alichonifanyia mama, na yeye nahakikisha atapenda.
Mimi niko pamoja na wewe.
Ete mdogo wangu.
Mnyama.
Mnyama mwingi.
Haya brother.
Haya.
Haya. Niko huko nyumbani.
Haya na shida yangu.
Odi. Odi.
Karibu. Oh, karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Mzima lakini?
Mzima Nzuri.
Za huko nyumbani. Karibu.
Asante.
Karibu tupo bwana.
Ah, inabidi tu tuwe hapa hapa tu. Maana shida yenyewe ni ndogo.
Atakukaa.
Tusimame tu, hamna shida.
Niambie shoga yangu, vipi tena?
Dada, nilikuwa na shida moja. Nilikuwa naomba unisaidie dawa.
Dawa? Dawa ya nini na wewe mtoto mdogo, dawa ya nini?
Ah, yani pale matatizo ya nyumbani yanazidi kuwa mengi. Yaani inaonekana mama hanipendi mimi pamoja na kaka yangu. Anawapenda wale wengine. Nataka nimwekee dawa ili awe anatusikiliza na sisi.
Wewe usije uniletea matatizo mimi. Unajua mimi dawa zangu, kwanza mimi dawa zangu sio za sijui kumwekea mama, mimi dawa zangu za kuwekea mashemeji zako tu. Sasa wewe dawa ya mama tena mimi naitoa wapi ndugu yangu? Unataka majaribuni wewe ujue.
Ah, dada, naomba tu nisaidie kwenye hili. Nisaidie sana.
Ah, umeniweka kwenye wakati mgumu sasa hapa. Dawa kweli ninayo. Ila ni dawa kidogo tu. Na hiyo dawa sijui utaweza.
Kwa nini nishindwe jamani?
Ila kila kitu kama una maamuzi mwenyewe ya kwako mwenyewe utaweza. Sasa dawa nitakupatia, subiri kidogo nilete, alafu nije nikwambie nini utaenda kufanya.
Haya dada.
Hey, ase, wewe mtoto na balaa. Hey, shoga yangu. Wewe tunavyotuona utu. Nimetupata kwa bei ghali ila nakupa kwa sababu ni shoga yangu. Sasa sikia, mtoto dawa tu nakupa ukishafika. Chukua tu hata kikombe cha maji. Weka tu kidogo, yani usizidishe, kuzidisha wakati mwingine inaweza kuwa sumu. Shoga yangu weka tu kidogo. Ukishaweka kidogo, mpe mama anywe. Ukimwekea mara ya kwanza kwa hajafanya kazi utarudia tena. Ile ikifanya kazi shoga yangu ficha usije ukarudia tena, umesikia? Yaani chonde chonde usije ukaharibu masharti.
Siwezi kuambia.
Sasa sema huwezi afu bolonge. Mimi dadako sitakuwa tena. Shoga yangu kuwa makini.
Haya.
Alafu na basi ndio nilikuwa naondoka sasa hivi.
Basi ufunge tu.
Mimi sasa kwanza niingie ndani. Nichukue tu kwanza nipake pake shoga yangu.
Nakujua shoga yangu, hujapaka hata perfume.
Twenda hivi vitu niwe na 5,000 kwa nipe 10,000 hiyo sinaga hiyo.
Haya, mimi ngoja niende sasa.
Haya, usiharibu bwana, usiharibu ndugu yangu.
Siwezi kuharibu.
Haya, poa, baadaye sasa.
Bye.
Bye, baadaye.
Haya.
Haya. Watoto wana balaa.
Kaka. Kaka. Ile mission imekamilika.
Umekamilisha?
Hii hapa dawa. Sasa sikia masharti yake. Umweke kwenye maji ya kunywa. Uweke tu kidogo. Ukiweka ukizidisha nyingi atafariki. Weka kidogo. Sawa?
Yenyewe kabisa.
Ni yenyewe hiyo.
Nakwambia. Iwe lakini iwe ni yenyewe.
Ni yenyewe, ukizidisha atafariki. Lakini ukiweka kidogo anakuweza.
Imeisha hiyo.
Hamna neno.
Wewe iwe siri yako.
Wewe mwenyewe ndio inabidi ufanye siri.
Siri yangu, siri yako. Siri yangu, siri yako.
Hamna shida.
Haya bwana.
Haya kaka.
Mwanangu mpo? Habari za mida?
Ni nzuri.
Mara jambo dada. Sasa mlete kigoda hapa.
Mama, shikamoo.
Mara baba za hapa. Masai naenda tu maji ya kunywa mwanangu. Sasa kiti basi. Watoto hao. Mbona sasa kunipa hayo maji haya? Mwanangu, mpaka masaa mawili jamani. Nimechoka mimi. Asante mwanangu.
Haya. Sasa upeleke hichi kikombe ndani.
Upeleke.
Labda naumwa.
Mama. Mama. Mama, sasa kaka unashangaa nini baada ya kumsaidia mama? Mbebe mama. Tumuonyeshe hospitali. Mama. Kaka su. Mama.
Hebu subirini kwanza, subirini.
Vipi? Nini sasa useme? Kaka vipi? Kaka si useme lakini nini?
Amekufa.
Nini? Sio kweli jamani. Mama. Sio kweli jamani. Halo kaka.
Hello dada.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Huku sio kwema kaka.
Hauko sawa kivipi?
Mama amedondoka. Amedondoka ghafla. Kaka amejaribu kumwangalia hapa, amekuta mama amefariki.
Unasema nini?
Nachokuomba kaka, fanya haraka uje. Mbebe kaka. Shika. Kaka mnyanyue.
Wewe tufungue mlango tumpite ndani.
Ndio kaka, hivyo ndio ilivyokuwa.
Kumbe ina maana hawa wapumbavu walikuwa wanatuigizia, si ndio? Kumbe ndio wamesababisha kifo cha mama.
Ndio kaka. Usilie. Wewe ni mtoto wa kiume kaka. Unavolia wewe, mimi moyoni nitafanya nini? Unaenda wapi sasa kaka?
Huyu ndio yule dada aliyetupatia ile dawa ya kumuua mama.
Ndio huyu.
Eti huyo ndo dada aliyetupatia dawa ya kumuua mama. Hivi una akili kweli timamu wewe? Hivi kati yangu mimi na nyie, nani alienda kuharibu?
Wewe ndio ulinipatia dawa, nikakwambia nipatie dawa ya kupoza, ukanipatia, kumbe unanipa dawa ya kumuua mama.
Una uhakika? Hivi unakumbuka mara ya mwisho nilikwambiaje? Nilikwambia kaeke kidogo tu. Kati yenu na wewe na wewe, nani alichanganya ile dawa kwenye maji?
Dawa ndio mimi niliyoichanganya dada.
Unaona?
Sawa? Usije ukanitibua.
Eti nikutibue. Nikutibue mimi au nyie ndio mnitibue? We.
Wewe kaka uliweka dawa kiasi gani?
Maelekezo yenu mliambizana kwamba sawa? Ulivyonielekeza wewe kwanza. Ukaniambia niweke dawa kidogo, sawa?
Ndio.
Kwenye nini? Kwenye kikombe.
Kwenye maji.
Kwenye maji ndio hivyo. Sawa? Na nimeweka kweli dawa kidogo yani.
Sasa dada si ndio ulinipa maelekezo ya hivyo au sio wewe?
Tena msitibue maana dawa ya kienyeji haina kipimo. Kama nyie mnizidisha ni nyie wenyewe. Alafu naomba kabisa msinichape kabisa. Tena msilaumu kwa chochote, mlaumu huyu. Nimwambia kidawa kidogo tu, kwani asingechanganya yeye, kwani akupatie wewe?
Oh, dada mwanga kumbe.
Oh, hey, eti mwanga. Kati yangu mimi na wewe yupi mwanga? Aliyemuua mama yake au mimi?
Aliyenipa dawa na.
Na bado. Hiyo tu. Wewe ndio mwanga. Kwani uje dawa eti mama nipoze. Hivi ushaona dawa kwaga wanawapaga wapenzi wao tu hawapende. Wewe eti mama nimpoze, mama anapozwa. Nilikwambiaje? Nilikwambia mimi na dawa za madanga zangu tu, sio za mama sijui akupoze, sijui nini. Kwa hiyo mimi yani wala mimi hainihusu kama nilipotezea muda kwanza.
Umeona dada? Huyu dada huyu mwanamke ana kijeuri.
Kaka jizuie, jizuie.
Kwa hiyo
Unachokiongea umejiamini kabisa sio?
naachaje kujiamini kwa mfano? Yeye najiamini 100% na huna cha kunifanya wewe, wala hamna cha kunifanya wote kwa pamoja.
Kaka wewe muache. Muache tu dada, nitakachokuja kukufanya wewe.
Nini dogo nini wewe unifanye nini mimi?
Hautasahau kwenye maisha yako na dawa zako zote zitadunda.
Hakuna mtu yote aliyewahi kunifanya kitu. Ndugu yangu dogo, kuwa makini eh.
Wewe.
Utakufanya jicho. Nini wewe usinionyeshe kidole bwana? Kwani nini? Wewe unachukua poa poa, si ndio?
Hivi dada, unakielewa hiki kiwe?
Huyu anajidaia dawa zake.
Kwanza hebu nipishe. Endelea maisha yako.
Utaingia langa zangu wewe.
Na lini mwaka gani? Tena mtabaki hivyo hivyo na mtajua chanzo kilichofanya niwafanyie hivyo mbwa nyie.
Nakusubiria wewe.